Na kufariki alipokuwa akikimbizwa na chifu na manaibu wake jana jioni katika kijiji cha Kwirenyi, eneo bunge la Shinyalu, kwa tuhuma za kuuza pombe haramu. Inadaiwa kuwa chifu huyo alipokea habari kuwa mama huyo alikuwa na pombe hiyo haramu, na baada ya kufika kutaka kumkamata alitimka mbio kabla ya kuteleza na kuanguka kwenye mto Yala na kufariki.
Kisa hicho kilichotokea mwendo wa jioni kimewaacha wakazi wa Kwirenyi na mshangao na huzuni. Wakazi wanadai kuwa chifu na manaibu wake wawili walifika nyumbani kwa marehemu kufanya uchunguzi kuwa mama huyo alikuwa ni mgema wa pombe haramu ya chang'aa. Mama huyo alipowaona maafisa hao na kujua walichokuwa wakitafuta, aliamua kutimua mbio ili kuepuka kukamatwa.
Sasa kukufa sasa alitoka huku mpaka huko.
Inadaiwa kuwa baada ya mama huyo kuona kuwa chifu huyo na manaibu wake wamemfikia, alijirusha mtoni kujiokoa na akalemewa na nguvu za maji ya mto huo na kufariki maji.
Ye alipoona hawa maofisa alisema sijawahi kushikwa, sitafumia, sina pesa kuwapatia, ni heri mimi mkuu uniponye. Na baada waone vile amekimbia wamuache, walimuandama. Hata kuna mama anasema wakapiga shortcut huko mbele, mama akaona nyuma na mbele wamemzingira, yakaruka nene maji.
Alifuata tu Helen Katoko kumtokesha huko kwa nyumbani kwake mpaka huku kwa River Yala. Helen Katoko akasema nitafanyaje? Nishinachi mirwako tasisawahi kushikwaka hata safari moja. Alikuwa anatoroka kwa sababu atamshika, ndio walimkimbisha. Huyo mama alifika kwa River Yala akaangukia, anaogopa hao watu.
Francis Ikutwa alikuwa mmoja waliokuwa wamekamatwa katika msako huo na ana haya ya kusema.
Vile waliona sasa huyo mama amekufa, sasa walitoroka. Sasa walisema enda okoa huyo mama, na huyo mama tayari amekufa. Sasa nitaokoaje mtu na mtu amekufa? Walinifungua kwa pingo.
Wakazi eneo hilo wanawalaumu machifu hao kwa kifo cha mama huyo, huku wakitaka maafisa hao kuchukuliwa hatua na serikali.
Pombe si ya kufanya kutoa mtu hai, hapana. Pombe ni ya mtu kushikwa apelekwe kotini ashtakiwe kikatiba. Ndio serikali itaki mambo ya pombe, lakini sasa ikifika pale ati pombe itaua wananchi.
Sub chief wawili na chief wakwe watatu, wote wagharamike hii mambo ya kutoa mwili, juu kutoa mwili kwa maji si mchezo.
Wao kama serikali wajue ni vipi Helen atatoka kwa maji, juu wao ndio wanajua ni vipi Helen alianguka kwa maji.
Hata yeye kwanza ataandika aje nini burial permit, sijui ataandika aje, ataandika huyu mtu amekufa aje. Na yeye ndio anataka aandike permit, sijui ataandika kuhusu nini.
Kinara wa polisi Shinyalu Daniel Mukumbu amesema kuwa wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hicho na hatua mwafaka zitachukuliwa baada ya uchunguzi huo. Violet Auma, TV47, Kakamega.